السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، tuliona katika al-khutba iliyotangulia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ana muomba Rasul alayhi salatu wassalam amjulishe juu ya amal ambayo akiifanya itakuwa sababu ya kuingia peponi na kadhalika itamweka mbali kutokamana na moto. Mtume sallallahu alayhi wasallama mwanzo kabisa akambainishia katika fakra ya mwanzo wa hadith, akataja mambo matano kwa mjumuiko wake huitwa arkanul islami al-khamsa, nguzo tano za Uislamu. Alimwambia ya kwamba amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala asimshirikishe na chochote, asimamishe sala, atoe zaka, afunge Ramadhan, ahiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo ambayo amemtangulizia kana kwamba anambainishia kwamba ahamma ma yajibu ala al-abdi an yaf'alahu, yale ambayo yana umuhimu zaidi kwa mja ayatende ili yamkurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo yahsulu bihi adh-dhafar bil janna, ataweza kuipata pepo, wasalamatu minan nar, na kusalimika na moto. Adaul faraid, ni yeye mja kutekeleza yale mambo ya faradhi aliyofaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akayatanguliza haya kwa Muadh. Haya yana umuhimu kwa kiasi kikubwa katika kukukurubisha wewe mja kwa Allah na kukupelekea wewe upate alfawz bil janna wassalamatu minan nar, ni wewe utekeleze mambo ya faridha kama ilivyokuja katika ile hadith al-Qudsi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, Ya kwamba amesema Allah subhanahu, wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Hakuna jingine, hakuna ambalo mja wangu atajikurubisha kwalo au atajikurubisha nalo kwangu ambalo lapendeza zaidi kwangu mimi kuliko mja wangu kuyafanya yale ambayo nimemfaradhishia. Hakutokuwa na jambo ambalo utalitenda analipenda zaidi Allah kama wewe kutenda la faradhi. Na ndio maana Rasuli alayhi salatu wassalam katika kumwelekeza Muadh akamtajia mambo matano ya faradhi, akamwambia ta'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabudu Allah na wala usimshirikishe yeye na chochote. Ameanza na tauhid. Rasul alayhi salatu wassalam anambainishia Muadh ya kwamba tauhid ukishikamana nayo ni sababu ya wewe kuingia peponi na itakuweka mbali na moto. Muabudu Allah wala usimshirikishe na chochote. Hili ndilo ambalo ameanza nalo Rasul alayhi salatu wassalam kuonesha umuhimu wa tauhid. Ambaye hana tauhid haipati pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaye anafanya mambo ya kishirikina, hata kama atasali, hata kama atafunga, hata kama atahiji, hata kama atabaki na jina la Kiislamu, muda wa kuwa anafanya ashirkiyat, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, haipati pepo ya Allah subhanahu. Na ndio maana Rasul akaitanguliza tauhid, ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Na haya ndiyo anayoanza nayo Allah hata kwenye Qur'an anapotaja hukuk, anapotaja Allah haki, hutanguliza haki yake ya kuabudiwa peke yake na kuto kushirikishwa na chochote subhana. Yaqulu rabbuna jalla fi ulah wa 'azuma fi 'ali samah wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Katika hizo hukuk katanguliza haki ya kuabudiwa peke yake subhana. Wa qada rabbuka, na ameusia Mola wako, wasa. Wa qada rabbuka, na amehukumu Mola wako, ay hakama. Wa qada rabbuka, ameamrisha Mola wako, ay amar, alla ta'budu illa iyyah, ya kwamba msimwabudie yeyote isipokuwa yeye subhana. Anataja hukuk alafu aitanguliza haki yake yeye subhana. Anasema subhana, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe yeye na chochote. Haingii peponi atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Liweke hili katika akili yako, kama unasali na una mengine mema unayatenda na ile hali una jambo la kumshirikisha Allah, ya imma unavaa hirizi Talasimu katika nyumba yako, au umeweka zindiko katika shamba lako, au umeweka fingo katika nyumba yako, au unamuomba asiyekuwa Allah wakati wa shida, wamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, hutokingwa na moto, hutoipata pepo ya Allah subhanahu. Yakulu rabbuna jalla fi ula wa 'azuma fi 'ali samah wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Na wala hatujatuma sisi Muhammad kabla yako mtume yeyote ila alifanya haya uyafanyayo, ila aliwalingania kwanza watu wake kunako kumpwekesha Allah, kumwabudu Allah peke yake, kuachana na itikadi za kishirikina. Kila mtume alifanya hii kazi. Ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Muadh, muabudu Allah wala usimshirikishe na chochote. Allah anasema katika hizi aya, hatukutuma Muhammad mtume yeyote kabla yako, ila tulituma kwanza ni wanaume ambao tuliwafunulia kwa njia ya wahi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, nipwekesheni katika ibada. Kila mtume alifanya hii kazi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ard. Na kwa hakika tumetuma katika kila umma mtume awaambie watu wake muabuduni Allah, jiepusheni na ibada za kitaghut, achaneni na mambo yenu ya kimila, achaneni na mambo yenu ya matambiko, achaneni na ibada ya kuabudia mizimu, mpwekesheni Allah, muabuduni Allah, wajitanibu taghut. Kila nabii aliyetumwa na Allah kwa umma wake aliyesimamia haya tauhid, tauhidullah. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni arrahmani alihatan yu'badun. Waulize Muhammad, waulize tuliowatuma kabla yako katika mitume wetu, waulize, je, sisi tumejalia, tumeruhusu waabudiwe waungu wengine aachwe Allah? Waulize, kwa maana hakuna. Na ndio maana Rasul alayhi salatu wassalam alipomtuma Muadh ibn Jabal huyu huyu kuelekea Yaman, akamwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Muadh, unawaendea watu Yemen, unawaendea watu Yemen, katika watu waliopewa kitabu kuna Mayahudi Yemen, kuna Manasara Yemen, unawaendea hawa watu, basi liwe la kwanza Muadh ambalo utakwenda kuwalingania kwalo, wampwekeshe Allah katika ibada, tauhidullah. Wakikutii katika hili, toka kwenye hili nenda kwenye jengine, waambie kwamba Allah amewafaradhishia sala tano usiku na mchana. Toka kwenye hili nenda kwenye jengine, anza na hili, shahada an la ilaha illa Allah. Hii ndiyo asli ya dini, la ilaha illa Allah. Hii ni tauhid. La ilaha illa Allah ndiyo miftahul janna. Lazima jamii ielimishwe, Kuhusiana na madhara ya ushirikina na hatari za shirki kwa kiasi kikubwa. Wa illa kaifa istarahat qulubu du'atin yuallimuna an-nasa az-zuhda au al-akhlaqa au as-siyasata au ghayraha wala yuharrikuna sakina wa hum fi masajid buniyat ala adriha. Yawezekanaje zistarehe roho na mioyo ya watu ambao eti wamesimama katika uwanja wa da'wa, wanawalingania watu na wanawafunza watu zuhdi, kuipa mgongo dunia, wanawafunza watu tabia njema, wanawafunza watu siasa au mengineyo, harakati na kadha wa kadha wa kadha. Wakati huo huo wapo kwenye misikiti ambayo ndani yake hupatikana makaburi na roho zao zimetulia, wameshuarika mioyo. Lawezekanaje hili? Iko wapi ile ikhlas? Wako wapi wale watu wake ambao wana ghira na upande wa tauhid? Bahati mbaya wakitokea watu wanayapinga haya, wanasimama hawa hawa wawatupie kashfa na maneno mabaya. Yufarriqu al-umma, huyu fulani anafarikisha umma. Mutasarri'un walaysa bihakim, anapapara, hana hekima huyu. Wamesalimika wakomunisti na huyu, lakini hawasalimiki na mdomo wake Waislamu. Iko wapi ile ghira katika upande wa tauhid? Hamjamsikia Rasul alayhi salatu wassalam akisema kama ilivyokuja katika hadith aliyotaja al-Imam Malik na al-Imam Sa'd ibn Sa'd na al-Imam Abd al-Razzaq as-San'ani, na akaisahihisha al-Allama al-Imam Abu Umar ibn Abd al-Barr katika at-Tamhid, kama alivyosahihisha al-Allama al-Albani katika Tahdhir as-Sajid min ittikhadh al-qubur masajid. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ishtadda ghadabu Allah ala qaum ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Angalia hii hadith. Ewe Allah, usilijalie kaburi langu kuwa ni mzimu unaoabudiwa. Rasul anaomba dua, Allah alikinga kaburi lake lisifanywe mithili ya wanayoyafanya watu kwenye mizimu. Wakaja wakaomba dua, wakaja wakagaragara, wakaja wakafanya kadha, ila hali yako makaburi kwenye misikiti kufanywa haya, watu wakayafanyia tawaf, wakayazunguka mithili ya alhujjaj au almu'tamirun wanavyoizunguka alkaaba almusharrafa. Rasul anasema Allah, usilijalie kaburi langu wathanan yu'bad, ishtadda ghadabullah, zimekuwa kali ghadhabu za Allah kwa watu ambao wanayafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za wao kutekeleza ibada. Akawa hana sehemu ya kuomba dua mpaka aende kwenye kaburi la wali au kaburi la Rasul alayhi salatu wassalam au kaburi la sharif kama wanavyodai. Ishtadda ghadhabullah, ghadhabu za Allah zimekuwa kali kwa watu hao. Haya anayasema Rasul alayhi salatu wassalam. Ayuha nnasu ibadallah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha nnasu ibadallah, hata kama twaona kwamba leo hii kuna mwamko fulani wa kiilmu, ila bado haiwezekani ikawa sisi tupo kwenye mwamko fulani wa kiilmu Na kuifahamu tauhid tukawashinda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini bado Rasul alayhi salatu wassalam alikuwa na hofu juu ya kutokea shirk katika mgongo wa ardhi ya masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim. Na ndio maana Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala anhu ananukuu maneno aliyoyasikia kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam kabla ya kufa kwake kwa siku 5. Anawahimiza tauhid, anawatahadharisha na ushirikina masahaba wake aliyowalea wakaleleka, bado ana hofu Rasul alayhi salatu wassalam. Vipi sisi tubweteke? Vipi sisi tubweteke tuone kwamba hakuna haja ya masala haya kuitahadharisha jamii na shirk na kuihimiza juu ya tauhid? Anasema Jarir bin Abdullah al-Bajali, na hadith ameitaja al-Imam Muslim rahimahullah, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qabla an yamuta bi khamsin wa huwa yaqul inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalil ولو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. إني أبرأ إلى الله، hakika mimi najitakasa kwa Allah, an yakuna li minkum khalil, eti mimi niwe na khalili miongoni mwenu. Sina khalili miongoni mwenu, mimi natakiwa nimfanye Allah kuwa ni khalil. Najitakasa kwa Allah kwamba kuna yeyote miongoni mwenu ni khalili wangu, hapana. Fa inna Allah qad ittakhadhani khalila kama ittakhadha Ibrahima khalila, kwa sababu Allah ameshaniteua mimi Muhammad kuwa ni khalili wake, hivyo mimi khalili wangu ni Allah, kama ambavyo Allah amemteua Ibrahim awe ni khalil kwake. Walau kuntu muttakhidan khalilan min ummati khalila, na lau ningelikuwa yafaa kwangu kumfanya yeyote katika umma wangu awe ni khalili wangu zaidi ya rafiki yangu kipenzi, latakhadhtu Aba Bakri khalila, ningelimfanya Abu Bakri kuwa ni khalil. Kisha akasema ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajid, ala fala tattakhidhu alqubura masajid fa inni anhaakum an dhalika. Ala, eleweni, zindukeni, tanabahini kwamba wale waliopita kabla yenu walikuwa na ada mbaya, wanayafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu ya kufanya ibada. Ala, zindukeni, eleweni, fala tattakhidhu alqubura masajid, msiyafanye makaburi kuwa ni sehemu za ibada, mkasoma Qur'an, mkaomba dua, mkaomba kupitia hao, hata kama mwamuomba Allah, msifanye ibada eneo la makaburi. Ndio maana ahlul ilm wakasema havikutani kwenye dini ya Kiislamu viwili, makaburi na nyumba ya ibada, havikutani katika dini ya Kiislamu, viko mbali mbali. Ala inni anhaakum an dhalika, eleweni kwamba mimi nakukatazeni jambo hilo. Kayasema haya kabla ya kifo chake kwa siku 5, kama anavyosema Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu ta'ala anhu. Ya ayuha nnas ibadallah, u'bud, anasema Rasul kumwambia Muadh, ta'budu Allah, muabudu Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala usimshirikishe Allah na kitu chochote. Ukimuomba muombe Allah, ukiwa na shida ielekeze kwa Allah, usiende kwa mganga ukaenda ukapiga ramli, usiende kwenye mizimu ukaomba uombewe, ukaomba utatuliwe shida zako, usiende kwenye jadi yako Yote haya ni mambo ya kishirikina, hutoipata pepo ya Allah. Muabudu Allah, muombe yeye Allah, mtegemee yeye Allah, kimbilia kwake Allah. Yeye ndiye ambaye akikutaka kwa madhara hakuna wa kuliondoa zaidi yake, akikutaka kwa manufaa hakuna wa kulikwepesha kheri. Kheri ya Allah isikupate. In yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi. Akikutaka Allah na jambo au kwa jambo lenye madhara na wewe, upate na ufakiri, upatwe na ufakiri, upatwe na maradhi, upatwe na misukosuko, ufukuzwe kazini, biashara idode, akikutaka Allah kwa madhara, la kashifa lahu illa huwa, hakuna wa kuliondoa, ni yeye tu subhana. Wapata tabu ya nini? Kimbilia kwake subhana. Fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah, yeye ndiye mtatuzi wa mambo subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao mnawaomba kinyume chake, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata qitmir. Qitmir kinailoni, kiwaraka kipo kwenye koko ya tende, hawakimiliki hicho. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawatosikia maombi yenu. Walau sami'u, na lau ikitokea wamesikia, mastajabu lakum, hawatoweza kukujibuni shida zenu. Na huu ni ushirikina. Wa yawma alqiyama, na ikifika siku ya kiyama, yakfuruna bishirkikum, watakwenda kuwakana hawa kwa ushirikina wenu mlioufanya. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Hizi ni aya za Allah. Muabudu Allah wala usimshirikishe na chochote. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuthibitishe katika tauhid, atuweke mbali na atukinge na shirk biashkalihi wa bianwa'ihi, innahu waliyu dhalika walqadir alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad, walhamdulillah.